Wengine wadogo wa vijana. Tazama hapo wachezaji wadogo mno ambao wachanga, wabichi vizuri sana. Sasa watu wote hawa ili kuja kupata ubora wao lazima wafanye makosa mengi sana, yani try and error, wakosee wapatie ili waweze kufikia kwenye ubora wao. Na mimi ni waombe wanasimba kuwa na uvumilivu, tuwaache vijana wawe huru kujifunza, wawe huru kucheza. Tukifanikiwa hapo, basi msimu huu huu tutakuwa na timu nzuri sana.
Semaji, tumeushuhudia ubora wa golikipa Musa Kamara. Kwako unamfananisha na golikipa gani duniani?
Spider hana wa kufanana naye, hana wa kufanana naye kusema kweli. Musa Kamara kwanza anastahili pongezi kubwa kwa muda mchache ambao amekuja na ubora ambao anaofanya ama anauonesha, kusema kweli ni very impressive. Kumbuka ni kipa ambaye hakupata pre-season, lakini amekuja na ameonesha ubora wa hali ya juu sana. Sisi kama Simba tunajivunia scout yetu, tunawapongeza viongozi wetu kwa kuweza kumuona Musa Kamara na kumleta Simba, na sasa tunakula matunda yake. Kama si ubora wa Musa Kamara, mechi yetu na Ahli Tripoli ingekuwa ni mechi ngumu sana. Kuna ile michomo miwili aliitoa, ile kama angekuwa kipa wa kawaida kawaida, zote kunyavu zile, na kama ni kunyavu manake ni goli tatu hizo. Unaweza ukapata picha tungekuwa kwenye hatari kiasi gani ya kuondolewa kwenye mashindano, lakini ubora wa Musa Kamara ukatuweka salama na hatimaye tunakwenda hatua ya makundi kwa mikono salama ya Musa Kamara Spider.
Kwao wanamuita Spiderman. Hivi ni kweli?
Ya Spider kwao wanamuita Pin Pin, sisi hapa tunamuita Spider, anaruka vibaya mno.
Semaji, hivi zile tetesi ambazo zilikuwa ama maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Simba kumuhitaji Feisal Salum, lile lina ukweli gani semaji?
Umeona Kagoma?
Tumemuona.
Mashine ile. Najua mpira yule.
Lakini semaji ilikuwa anatembea na mikataba miwili, hivi ni kweli?
Nani?
Si Kagoma?
Kagoma kazaliwa kucheza Simba Sports. Na atafia hapa Simba Sports. Swali lilikuwa nasema
Swali la Feisal Salum kujadiliwa mitandaoni kwamba ana Simba mnamuhitaji, ni kweli?
Feisal ni mchezaji mzuri sana na kila timu ingetamani kuwa na Feisal, lakini kwa sasa sisi kama Simba tunaheshimu mkataba wake, tunaheshimu ya kwamba ni mchezaji halali wa Azam FC na tumwache afanye kazi kunako klabu ya Azam FC. Kwa hiyo kama itakuja kuamriwa vingine huko, ukifika muda wake tutazungumzia, lakini kwa sasa ni mali ya Azam FC.
Bwana Mpanzu uko wapi?
Mpanzu yupo Bongo hapa anaendelea kula maisha na kujifunza Kiswahili. Punde tu mara baada ya mpango wake usajili utakapokamilika tutawatangazia. Tunamhitaji, tunazungumza naye kwa ajili ya kumsajili na tumefikia pazuri. Tunashindwa tu kutamka moja kwa moja ni mchezaji wetu kwa sababu bado kuna mambo ya kikanuni na kisheria kuhusiana na mikataba haijakamilika, lakini punde tu itakapokamilika tutawatangazia. Mpanzu ni mali ya Simba Sports Club.
Atacheza shirikisho?
Yes, atacheza kwa sababu hajacheza timu yoyote. Maana yake ni kwamba tutakapomsajili tutaliingiza jina lake kwenye mfumo na atakuwa ni mchezaji huru na halali wa kuitumikia Simba Sports.
Vipi kwa upande wa Joshua Mutale, semaji, ile SGR imeanza kufanya kazi?
Ya SGR ni kama walivyo wachezaji wengine wanaingia taratibu katika mfumo. Akishakaa sawa sawa SGR juzi alitesti kidogo. Alitesti kidogo akafanya balaa kubwa, akatoa pasi moja kwa Ateba, Ateba akapaisha. Sasa yule ndo Joshua Mutale SGR ambaye tunamtegemea. Kwa hiyo baada ya muda mfupi atazoea pressure tamon. Bado ni kijana mdogo sana. Pressure aliyokutana nayo huku ni kubwa. Huwezi ukailinganisha Simba na Power Dynamo ama ukalinganisha mpira wa Tanzania na Zambia. Kwa hiyo amekutana na mlima mkubwa ambao anahitaji kuonesha na kuimprove. Kwa hiyo ana muda wa kuendelea kujifunza na muda si mrefu. Mimi ni waombe wana Simba wasimkatie tamaa kijana wetu. Muda si mrefu atakaa kwenye utimamu wake.
Semaji, zungumzia mechi yenu dhidi ya Azam kule New Amaan Complex Zanzibar.
Mbona umecheka sana hapo semaji?
Kama kuna mwingine bado aje. Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu sana. Ni ngumu, ni ngumu mno. Azam ni timu bora. Of course walianza ligi hovyo hovyo, walianza ligi vibaya, wakawa wanasuasua hapa na pale, wakawa wanagawa gawa utamu hovyo, lakini baadaye baada ya mabadiliko ambayo waliyafanya wameweza kukaa sawa sawa, na tumeona wameshinda mechi mbili za mwisho tena dhidi ya timu ngumu Coast na mwingine KMC. Kwa hiyo wamejipata hivi sasa Azam FC. Ingekuwa ni sherehe kwetu kama tungecheza na Azam FC ile ambayo ilikuwa inajitafuta, lakini kwa sasa ni Azam FC mpya kabisa iliyokuwa bora, ambayo mechi itakuwa ni ngumu dhidi ya wao. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Haitakuwa rahisi, lazima kila mwana Simba atambue hilo. Haitakuwa rahisi hata kidogo, lakini tutapambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya Azam FC. Vijana wetu wako vizuri. Of course kuna changamoto kwa sababu tumecheza mechi ngumu dhidi ya Ahli Tripoli, hatujapumzika vya kutosha kwa ajili ya wachezaji kurelax miili yao. Tunakwenda kucheza mechi nyingine ngumu tena, lakini yote naweza kusema ya kwamba sisi tuko tayari kwenda kupambana na Azam FC.
Bwana, hali ya Kagoma na Abdulrazak Mohamed.
Wote wanaendelea vizuri. Kagoma na Hamza walishindwa kuendelea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli, lakini baada ya kufanyiwa matibabu na kufanya recovery wamekaa sawa sawa na wako tayari kwa ajili ya kuwakabili Azam FC siku ya Alhamis.
Jerry Manzi alituma ujumbe wake wa kuomba msamaha kwa mchezaji.
Ya, kuna kitu ambacho nyinyi hamkukiona, lakini kusema ukweli Ahli Tripoli walicheza mchezo wa rafu sana. Yani asilimia kubwa ya wachezaji waliotoka kwenye mchezo ule wametoka na maumivu, wengi waliumizwa vibaya vibaya. Kwa hiyo kusema kweli haukuwa mchezo wa kiungwana. Of course ameomba radhi, lakini tayari ameshamwachia mtu madhara. Yote kwa yote yamepita, na sasa tunajipanga kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Azam FC.
Timu inaondoka lini semaji?
Kikosi kinataraji kuondoka kesho Jumatano asubuhi kuelekea visiwani Zanzibar.
Bwana, kuna Saaduni sivyo ukawaka huyo.
Kamfunga nani? Kamfunga nani? Okay. Nimeona anapiga chenga nzuri. Kwanza ni mchezaji mzuri sana na namfahamu toka Alliance.